Nileta tofali 20,000, nikaleta na simenti mifuko 200, si ndio? Tumeleta kwa ajili ya kupaua jengo hili bati 236. Tumeleta simenti 100 kwa ajili ya kule kijiji cha wapi kile cha Mpumbuli. Kuja hapa niliahidi, nilipokuja mara ya kwanza niliahidi kutoa laptop computer. Si ndio ndugu zangu? Nimekuja na laptop computer kwa ajili ya shule ya msingi ya Masebe. Nimekuja na kompyuta nyingine kwa ajili ya shule ya sekondari ya Mpuguso. Tukikazania watoto wetu wao wakasoma kwa bidii, tunaweza tukapata rais hapa, tunaweza kupata mbunge hapa, tunaweza tukapata waziri hapa. Ndio maana nikiambia mambo ya elimu huwa nakazania sana, kwa sababu najua mambo ya elimu jinsi yanavyokomboa sisi wa Tanzania. Watu wa Mpuguso, tusiache kuchangia maendeleo yetu kwa ajili ya watoto wetu. Ndio maana niliwaambia maendeleo yataletwa na sisi wenyewe. Mkiambia changieni maendeleo, msisite kuchangia, kwa sababu hawa watoto baadaye watakuja kuwakumbuka kwamba baba na mama walichangia. Leo tumepata elimu bora, tumekuwa mawaziri, tumekuwa wabunge, tumekuwa madaktari, tumekuwa wakurugenzi katika sehemu mbalimbali. Wasimamieni kwa karibu, wasome. Kama kuna tatizo, shughulika na mtoto wako, hakikisha kwa mtoto anasoma kama inavyotakiwa. Sasa nataka niwaambie watu wa Mpuguso, pigeni bati, tuwasiliane tunafanyaje. Wakati shule ifunguliwe haraka sana iwezekanavyo. Lakini pia kama halmashauri tumekubaliana, tulitoa pesa kwa ajili ya kujenga madarasa hapa Mpuguso. Tumesema haya madarasa yaje yajengwe hapa pamoja na vyoo, naweka madirisha, nimeambia hapo 30 madirisha ambayo yana upana, watoto wapate hewa nzuri. Nitaweka madarasa yote katika shule ya Masebe hapa, madirisha 30.
Katika vifaa alivyotuletea katika shule ya msingi Ushirika, ikikamilika hii shule itatupunguzia sana mlundikano wa wanafunzi madarasani kwa hizi shule mbili ya Mpuguso na Masebe, ambapo watoto wengi sana wako madarasani. Lakini pia ametuletea hizi kompyuta kwa kata yetu katika shule ya msingi Mpuguso na shule ya msingi Masebe, lakini pia katika shule ya sekondari ya Mpuguso. Ninaamini kabisa vifaa hivi vitatusaidia sana katika kurahisisha kazi, hasa utendaji wa kuinua kiwango cha matokeo katika kata yetu ya Mpuguso. Vitendea kazi hivi vitarahisishia kwa sababu wakati mwingine tunatumia muda mwingi katika kuandaa taarifa kwa njia ya ambayo ni ya katika makaratasi, lakini tukiwa na kompyuta hizi zitatusaidia sana kufanya kazi iwe rahisi katika utendaji wetu wa kazi.
Pesa sana kwa kujali ulikotoka, kwa kujali ulipozaliwa na kuja kushirikiana na wananchi hawa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Hakika na sisi Chama cha Mapinduzi tunajua unatekeleza ilani vizuri ya Chama cha Mapinduzi na unaitendea haki ilani yetu.
Kama watu wa Mpuguso hawataona kazi unayoifanya, Mungu wa mbinguni anaona uchungu wako na kata yako. Atakulipa kadri ya matendo unayofanya na namna unavyojitolea kwenye kata yako ya nyumbani. Mpuguso, Mpuguso oye! Mwantona oye!
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.